Hapa ni katika kijiji cha Sawe wilayani Hai. Wamekusanyika wafugaji wa ng'ombe kutoka baadhi ya maeneo ya wilaya za Siha na Hai kujifunza matumizi sahihi ya teknolojia ya kuzalisha chakula cha mifugo ambacho huitwa silage kwa jina la kitaalamu. Ni chakula cha mifugo kinachohifadhiwa kama akiba ya baadaye, lakini kikiwa na viinilishe vyote ambavyo vinahitajika kwa ajili ya ustawi wa mifugo. Kinachofanyika hapa kwanza ni wafugaji kuotesha mahindi kwa njia za asili kabisa, na yakikaribia kukomaa yanakatwa tayari kuingizwa katika mashine maalum ambayo inachakata mhindi mzima ukiwa na shina lake, matawi yake pamoja na punje ambazo zinaendelea kukomaa na kwa pamoja vinavundikwa.
Nilitamani wakati wa kukata udongo huu usiwepo, na ndio maana huwa hatupendi unakata unatupa hapo. Unakata unaweka sehemu nzuri ambapo mkokoteni au tera itachukua moja kwa moja ikiwa imetoka shambani haina udongo udongo.
Emmanuel Munisi ni kiongozi wa ushirika wa wafugaji wa UVIWASA katika wilaya ya Hai na ambaye amekuwa mwelimishaji mzuri wa namna ya kutengeneza silage.
Kikubwa ambacho tunakifanya sasa hivi, tunachakata majani yale ambayo yameshavunwa mahindi, ambayo ni unachukua mahindi ambayo yameshafikia hatua ya kuchoma, yani yameshafikia ile kipindi cha kuchoma, ndio tunachakata na kutengeneza silage. Tunatumia hatua ambayo si ya muda mrefu sana.
Mkusanyiko wa vitu vyote hivyo kwa pamoja huchakatwa kwa mashine hii na kisha kutoa vipande vidogo vidogo na ambavyo kwa pamoja vinabeba mchanganyiko wa viinilishe. Kama wapishi watiavyo chumvi kwenye chakula, teknolojia hii halikadhalika inawalazimisha wafugaji kuongeza ladha ya malisho kwa kuweka kimiminika cha mabaki ya miwa au molasses ili kuongeza ladha.
Then tunachanganya na molasses au inoculant, alafu tunaivundika. Na kuna aina mbili ya kuvundika hii molasses. Kuna kutumia surface ambayo ni ya kwenye ardhi, alafu kuna nyingine ya kutumia tube ambazo ni hizi za juu kama tulizofanya leo.
Na hatimaye chakula cha mifugo au silage iko tayari kuhifadhiwa kwenye mifuko maalum ambayo sharti lake kubwa ni kuhakikisha hewa haingii ndani. Wafugaji wanaotumia teknolojia hii wanakiri kuwa imeongeza kiwango cha uzalishaji wa maziwa.
Ninaona faida yake jinsi inavyokuwa. Ng'ombe jinsi alivyokuwa anatoa maziwa mwanzo na sasa hivi kuna utofauti mkubwa.
Tulikuwa tunafuga kwa mazoea, unazalisha tu maziwa kidogo, naona ni kawaida, lakini sasa hivi naona maziwa yanaongezeka na napata faida zaidi.
Silage iliyohifadhiwa vyema inaweza kukaa hadi miaka 10 pasipo kuharibika. Huu nao ni mwendelezo wa mageuzi chanya yanayoichangamsha sekta ya mifugo nchini. Kilimanjaro wameanza na bila shaka mikoa mingine watafuata. Enos Masanja, Azam News, Hai.